Hawa hapa mawakili wa Fei Toto, wale ambao walimsimamia Bernard Morrison. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani. Tukio kubwa ama jambo kubwa hii leo ni kuhusiana na mchakato wa sakata la kesi ya kimkataba inayomhusu mchezaji Feisal Salum Fei Toto dhidi ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kesi ambayo inaendelea katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania, yani TFF. Sasa nikukumbushe tu ya kwamba kesi hiyo inaendelea leo siku ya Ijumaa ya Januari 6, ambapo Feisal Salum Fei Toto amepelekwa mbele ya kamati ya hadhi na sheria za wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kufuatia madai yanayomhusu ya kuvunja mkataba pasipo uhalali wa kuvunja mkataba huo kisheria, ambapo Yanga wanadai Feisal Salum Fei Toto ni mchezaji wao kwa kipindi cha mwaka mpaka kuelekea mwaka 2024 mwezi Mei, huku Feisal Salum Fei Toto yeye akiwa amewasilisha kiasi cha shilingi milioni 112 pamoja na mshahara ule wa miezi mitatu mbele ya uongozi ama katika akaunti ile ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kama matakwa ya mkataba wake dhidi ya Yanga, huku akitaka kuvunja mkataba huo na kutaka kwenda kuanza maisha mengine sehemu nyingine. Sasa kesi hiyo inaendelea katika ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini habari ambazo zimeripotiwa leo hii asubuhi kupitia gazeti la michezo la Champion ni kuwa mawakili ambao walihusika katika kesi ile ya Bernard Morrison wakati anatoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kuelekea Yanga, ndio hao hao ambao wamepewa jukumu pia la kumsimamia Feisal Salum Fei Toto. Sasa huenda watu wengi wakawa hawawafahamu ni akina nani hao mawakili. Basi nimekusogezea video hii kama ambavyo unaiona hapo ya mawakili hao wakati wanafurahia ushindi dhidi ya Yanga baada ya kuishinda Yanga katika kesi ambayo walikuwa wakimsimamia Feisal Salum Fei Toto. Leo hii asubuhi Feisal Salum Fei Toto aliwasili kwenye ofisi za shirikisho la soka Tanzania TFF, ambapo aliongozana na baadhi ya watu akiwa amevalia kanzu nyeupe, kofia pamoja na barakoa kwa ajili ya kuitikia wito wa kamati ya hadhi na sheria za wachezaji kuhusiana na shauri linalohusu mkataba wake, ambapo Feisal Salum Fei Toto yeye anadai kwamba yuko sahihi kimkataba, na kesi hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza ama wakati huu tunakuletea taarifa hii bado inaendelea kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Endelea kuwa sehemu ya familia hii ya habari za michezo na burudani kwa kuandika comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika sakata zima la Feisal Salum Fei Toto, lakini football ya Tanzania kiujumla kupitia comments hapo chini. Lakini pia kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, na moja kwa moja utakuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo. Kama tayari uko sehemu ya familia hii, basi unayo nafasi ya kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinatokea.